Nifundishe shule ya msingi, ukikutana nao unaona kama wewe ndio umezeeka, alafu mwalimu bado yuko vile vile.
Wewe ndio vile vile.
Ni siri gani iko hapa? Kwa nini walimu huwa hawazeeki?
Ah, unajua walimu hawazeeki, watu ndio wanasema hawazeeki.
Watu ndio wanasema hivyo.
Sisi sijui kama na sisi tunajiona kama hatuzeeki, lakini nadhani tu ni ile ya
Ukisema watu, inawezekana kweli watu tunaongea kwamba kweli walimu hawazeeki, Lakini wewe kuna wanafunzi ambao umewafundisha wakati unaanza na sasa hivi ukiwaona
hawazeeki. Wapo na hadi wajukuu.
Unaona sasa una hadi wajukuu, lakini mtu akikutizama anakuona kama vile bado miaka kama 5 nyuma tu ndo umeanza kufundisha.
Na hadi wajukuu,
Na hapo ndo inapoleta picha halisi kwamba walimu Hawazeeki.
Kwamba walimu hawazeeki. Nadhani ni ile tu kuwa na, unajua walimu tunakuwa tunazungumza na watoto, tunalea watoto. Kuna kitu fulani tunatoa. Hatubaki na vitu. Tuna amani, tunafurahia ile huduma ambayo tunaitoa.
Na amani. Sawa sawa kabisa.
Nadhani hiyo inachangia tu pia Mungu kutubariki. Unajua Dalusi, kulea watoto ambao sio kwako ni kazi, eh?
Kazi kubwa mno.
Ni kazi kubwa sana, lakini unakuta walimu kwa tunawapenda, hatutaki wafeli, tunawafurahia. Ukiona hajaja shule unaumia, yani utafikiri wewe ni mzazi wake.
Mpaka anapiga simu.
Mpaka unapiga mbona huyu fulani hajaja shuleni siku zote hizi?
Vipi huyu mbona hajaonekana?
Au ukimwona anafeli au yuko mnyonge, utatamani ujue kwa nini umekuwa mnyonge, kwa nini. Nadhani tu Mungu anatubariki na hiyo huduma ambayo tunaitoa, anatufanya tunakuwa vijana ili tuendelee kuwahudumia zaidi.
Kuna ile ya walimu kuwa na favorite, kuna na anakuwa na mtu ana mwanafunzi wake pendwa.
Nadhani hiyo sio kama mwalimu anakuwa na mwanafunzi wake pendwa. Unakuta hata wanafunzi wako wa namna hiyo. Kwa mfano mimi nilikuwa nina mwanafunzi ambaye nilimpenda sana wakati namfundisha. Yule mwanafunzi alikuwa rafiki yangu mpaka akaolewa, sasa hivi yuko na familia yake. Lakini sio kwamba hatupendi wanafunzi wengine. Unakuta tu kuna mwanafunzi naye amekuzoea mwalimu, anakupenda mwalimu, akifika na kushirikisha kitu chake, yani mpaka anafika mahali anakuwa kama mtoto wako.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo unakuta naye anatengeneza mazingira ya kuwa karibu na wewe, kwa sababu unakuwa kama mzazi kwake. Unajikuta tu umempenda, mnaenda.
Kwa kweli. Hili mnafanya kazi njema sana. Mungu awabariki kwa kweli. Hii ni kwa walimu wote. Mungu awabariki sana.
Kwa kweli.
Mnafanya kazi njema sana.
Tunashukuru sana, tunashukuru.
Kwa sababu katika mwalimu ndipo anapopatikana daktari. Ndani ya mwalimu kuna mwalimu mwenzake, ndani ya mwalimu kuna nesi, kuna kazi zote zinatoka ndani ya mwalimu. Kwa kweli hii kwa niaba ya Street Talk. Kwa niaba ya Street Talk sisi tunasema Mungu awabariki sana.
Talk.